Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nilimwita Mheshimiwa Daktari Pius Stephen Chaya aweze kuchangia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nachukua nafasi hii kukushukuru wewe kunipa hii nafasi ya kuchangia kwenye bajeti ya Wizara ya Madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee nimshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya katika taifa letu la Tanzania. Lakini namshukuru ndugu yangu mtani yangu Waziri wa Madini Dr. Biteko na kaka yangu pale naibu waziri wa madini Dr. Kiruswa. Lakini nampongeza na kumshukuru afisa madini wa mkoa wa Singida kwa ushirikiano mkubwa ambao anaendelea kutupatia sisi watu wa Singida. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi leo nitaongelea mambo mawili. Jambo la kwanza nitaongelea fursa ya madini ya dhahabu Manyoni, lakini jambo la pili nitaongelea fursa ya madini ya chumvi Manyoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaanza na fursa ya madini ya dhahabu Manyoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, miaka miwili iliyopita rais wetu wakati akiwaapisha makatibu wakuu, kama sijakosea, aliwahi kutamka na alitoa challenge kwa wizara mbili, Wizara ya Madini na Wizara ya Maliasili. Aliwaambia kuna baadhi ya mapori ya akiba na hifadhi yanasemekana kwamba yana madini, lakini inaonekana hakuna jitihada zozote zile za kuhakikisha yale madini yanachimbwa. Na akaeleza akasema kwamba hivi wale tembo na digidigi watakula hayo madini, hizo dhahabu? Mheshimiwa Mwenyekiti, katika jimbo langu la Manyoni Mashariki na katika wilaya ya Manyoni tuna mapori ya akiba matatu. Tuna pori la akiba la Kizigo, tuna pori la akiba la Muhesi na tuna pori la akiba la Rungwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika haya mapori yote matatu tuna viashiria vya madini, na huko nyuma iliwahi kutokea booming ya madini ya dhahabu katika kata ya Sasilo, eneo linajulikana Iluma, ambako kuna pori la akiba la Muhesi na Kizigo. Lakini vile vile Rungwa, katika kata ya Rungwa, vile vile Mwamagembe tuna madini ya dhahabu na kule nako kuna pori la akiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kata ya Iseke, kijiji cha Simbangulu, kuna eneo linaitwa Mnunga. Hili Mheshimiwa Mwenyekiti ni eneo ambalo ni very popular kwa watu wanaotoka kata ya Iseke. Kila nikienda kufanya mikutano, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza wananchi wanalalamika sana. Kila wakati wanafukuzwa na watu wa maliasili. Kule kunasemekana vile vile kuna viashiria vya madini ya dhahabu. Lakini narudi sasa kwenye ile kauli aliyoitoa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Aliwapa challenge hizi wizara mbili, waende wakatafakari, watuambie kwa nini kama kuna maeneo ambayo yana madini na ni hifadhi za taifa au mapori ya akiba, kwa nini tusije na utaratibu rafiki wa kuhakikisha kwamba tunakuwa, it is a win-win situation. Wafanye cost benefit analysis, watuambie hivi tukisogeza mpaka tukachimba madini, je, italeta athari kwenye hizo hifadhi? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ushauri wangu ni nini? Ningemshauri waziri wa madini na waziri wa maliasili na utalii watuletee taarifa kutokana na kauli aliyoitoa rais, mmefikia wapi? Hatujaona utekelezaji wa agizo la rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, rais akishatamka ni agizo, lakini mpaka leo hii watu wanauliza, tukienda kwenye mkutano watu wanauliza, mbona rais alishauri, aliagiza, hatuoni utekelezaji? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, na washauri hawa ndugu zangu wawili, waziri wa madini na waziri wa maliasili na utalii, hebu nendeni mkalichakate hili, mtuambie kama kuna potentiality ya sisi kuchimba yale madini. Lakini lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, sanjari na hili, ukiangalia kwa mfano sisi zile akiba, mapori ya akiba, ukiangalia michango yao hata kwenye ile service levy ya halmashauri ndogo sana. Kwa mwaka sijui wanachangia milioni 30 tu. Sasa ukiangalia contribution yake is almost insignificant. Kwa hiyo mimi ningeshauri kwa kweli tuangalie kama hayo maeneo tunaweza tukawaachia wenzetu wa madini wakachimba na yakawa na impact kubwa kwenye GDP, lakini yakawa na impact kubwa kwenye mapato ya ndani ya halmashauri. Mimi ningeweza kushauri hilo. Kwa hilo Mheshimiwa Mwenyekiti, niliona nieleze. Lakini lingine, tuna madini eneo linaitwa London.
Ya dhahabu. Ndugu yangu mtani wangu Doto unayafahamu. Ndugu yangu Doto mtani wangu, we ni mtani wangu sio ndugu yangu. Pale kinachokosekana ni umeme tu. Ukipeleka tu umeme utaongeza kiwango cha uchimbaji wa madini pale London Makulu. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti na nimuombe ndugu yangu mtani wangu Doto, hebu nisaidie hili. Wapelekee umeme wale wachimbaji wadogo wadogo pale London ili tuongeze uchimbaji wa madini. La mwisho na la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, fursa ya madini ya chumvi. Leo nilipitia madukani, nimekutana na chumvi inatoka India, nimekutana na chumvi inatoka Kenya. Mheshimiwa Alamga hapa ameeleza tuna deposit za chumvi nyingi sana Tanzania. Tuna kiwanda cha chumvi Kigoma, tuna kiwanda cha chumvi Tanga, lakini Dar es Salaam, lakini tuna chumvi Lindi, tuna chumvi Simiyu na tuna chumvi Manyoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika jimbo la Manyoni Mashariki kuna eneo linajulikana kama Kinangali na ile chumvi inajulikana chumvi ya Kinangali. Naibu Waziri ulishafika mwaka jana na nikushukuru sana. Ulitembelea zile site zote tatu kuanzia Mahaka, Majili, Kinangali na Mpandagani, na ukaagiza afisa madini wa mkoa wafanye utafiti. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa hivi mimi hiyo taarifa ya utafiti siifahamu. Na hoja yangu ipo katika maeneo makubwa mawili. La kwanza, mimi tangu nizaliwe natumia chumvi ya Kinangali, lakini mpaka leo hii hakuna uwekezaji wowote wa serikali katika eneo la Kinangali. Sasa unajiuliza, kama mimi tangu nizaliwe sasa hivi nakimbilia miaka 50 natumia hiyo chumvi, then utaniambia kwamba chumvi hakuna pale Kinangali? Hapana. Kwa hiyo mimi ningeshauri Mheshimiwa Mwenyekiti, watuambie, je, ni kwa kiwango gani ile chumvi ipo pale in terms of quantity. Lakini pili, watuambie, je, ile chumvi ina ubora?
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
La tatu, watushauri sasa kwamba je, tunaweza kuweka uwekezaji wa aina gani? Tunahitaji viwanda vya size ya kati, lakini viwanda vidogo vidogo kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu.
Taarifa, taarifa.
Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nirudie kumshukuru sana waziri wa madini.
Mheshimiwa Chaya, kuna kabla hujahitimisha, kunaona kuna taarifa hapa kutoka kwa Mheshimiwa Cecil Mwambe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimpe taarifa Mheshimiwa Chaya kwamba kuna uzembe mkubwa sana unafanyika kwenye uwekezaji wa chumvi. Ukiangalia eneo la bahari toka Lindi mpaka Tanga, eneo hili lote lina chumvi, lakini bado wawekezaji wanaruhusiwa kuingiza chumvi nchini, kitu ambacho sio sahihi.
Mheshimiwa Dr. Chaya, napokea taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napokea taarifa ya Mheshimiwa Cecil, na labda kabla sijamalizia, kama alivyotangulia kusema Mheshimiwa Cecil, sisi kama nchi hatujawekeza vizuri kwenye fursa ya chumvi, hususan katika eneo langu la Manyoni, katika kata ya Majili, hususan Kinangali. Nadhani ni fursa ambayo ingeweza kukuza ajira. Ile chumvi inachukuliwa na watu kutoka Kongo, Rwanda na Burundi. Wanachukua kama raw material, wanaenda kuprocess, wanaiprocess afu wanaturudishia, tunakuja kununua kwa bei ya juu. Baada ya kusema, Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja. Asante.
Asante sana.